Ngoma ya Ng'wanamalundi iliyochanika ngozi ghafla. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Katika historia ya maisha ya jamii nyingi barani Afrika, ngoma imekuwa ni kitu muhimu sana katika maisha ya jamii hizo. Ngoma ni chombo chenye manufaa hata sasa, pamoja na uwepo wa ngoma zenye miundo ya kisasa kabisa kama vile brass band. Kwa haraka kujua brass band, basi tazama zile ngoma ambazo zinapigwa na wanajeshi au polisi wakati wa gwaride au hafla fulani ya kitaifa. Ngoma hizo ni toleo la kisasa. Ngoma ikiwa uwanjani hapa kwetu Afrika, basi huna haja ya kutoa kiingilio, bali una uhuru wa kuingia uwanjani na kuicheza kadiri uwezavyo. Afrika ni sehemu pekee ambayo ngoma hutengenezwa kwa kutumia gogo la mti ambalo limetobolewa katikati na kisha kuwekwa ngozi ya mnyama. Aghlabu huwa ni ngozi ya mbuzi au ng'ombe. Ngozi hiyo hupitia hatua kadhaa hadi kufikia hatua ya kufaa kwake na kutumika katika uundaji wa ngoma. Tena basi, ili ngoma hiyo itoe mlio unaokubalika na wenye afya njema masikioni mwa wasikilizaji na wenye kugusa nyoyo za wasikilizaji pia, basi ni lazima ngoma hiyo ipashwe kwenye moto ili iufaye uwanja na wachezaji wake pia. Ni kama vile dhahabu bora kupitishwa kwenye moto mkali sana. Basi ngoma hunoga baada ya kupitishwa kwenye moto. Kinyume na hapo, ngoma huwa ni dhaifu na mlio wake hauna afya. Katika jamii moja hapa nchini yupo mtu maarufu sana kwa jina la Ng'wanamalundi. Ni mpigaji wa ngoma kwa mujibu wa kazi yake ya jadi. Ngoma yake huaminika kuwa ni imara sana na pia inatoa mlio wenye afya njema na kusikika mbali zaidi, hata kuwafanya walio mbali na ngoma hiyo kutikisa vichwa vyao kama ni ishara ya kuukubali mlio wa ngoma una afya njema. Wengine walio mbali huamua hata kucheza tu, walau kutimiza haja ya mioyo yao kutokana na ngoma hiyo kutoka mbali zaidi. Ikiwa ngoma hiyo haikupitishwa kwenye moto, basi bila shaka mlio wake hautakuwa na afya, na hivyo hata walio mbali wataukosa mlio wake waliozoea, ule mlio wenye afya njema na kuburudisha nyoyo zao. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameamua kuchana ngoma iliyokuwa ikichezwa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa maneno machache tu ambayo yameingia mioyoni mwa wengi sana, tena moja kwa moja, na kuwa mjadala mkubwa, huku wakitumia marejeo mbalimbali ya waliowahi kusema kuwa Bunge la Jamhuri ni dhaifu. Basi alichokisema Mheshimiwa Rais ni uthibitisho wa wazi na unatosha kuonyesha kuwa kwa muda mrefu Bunge la Jamhuri limekuwa ni dhaifu, na hivyo katika makala haya tumelifananisha na ngoma iliyochanika ghafla. Wapo waliotoa tahadhari kwamba ngoma hiyo itachanika na itakuwa ni aibu sana kwa wachezaji na mpigaji pia, lakini hawakusikilizwa. Sasa basi, Mheshimiwa Rais amejitokeza na kusema wazi kuwa ngoma hiyo ni dhaifu na sasa imechanika. Udhaifu wa ngoma ni pale isipopitishwa kwenye moto. Basi ngoma hiyo inaweza chanika kirahisi tu endapo walioko nje ya uwanja wataona kuwa ngoma ni dhaifu na mlio wake hauna afya kabisa masikioni mwa wasikilizaji. Naam, ni kama maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba Bunge la Jamhuri halina afya. Maneno haya ya Mheshimiwa Rais bila shaka yamewashtua wengi ndani ya bunge kutokana na aina ya msemaji. Ni wazi kuwa mara kwa mara pamekuwa na mijadala ambayo haina manufaa kwa wananchi na inachukuliwa kama ni utani tu. Matokeo ya kuwaza uzinzi mara kwa mara ndiyo hupelekea kutolewa kwa hoja za nguvu za kiume bungeni. Hata utukufu wa bunge hutoweka.
Zamani nidhamu ilikuwa ni ya hali ya juu sana. Ukisikia neno bunge basi unaweza kutetemeka kwamba ni mahali patakatifu sana, na watu walioingia humo bungeni ni watu maalumu ambao heshima zote wanastahili. Hata hivyo, zama za kidigitali mambo yamechenji kwa kiasi kikubwa sana. Raia wengi wana ufahamu wa mambo mbalimbali, na vile vile watu wengi wanaelekea kuonekana kama wana mawazo ya aina moja, rika moja, sauti moja, kimo kimoja, nguo moja, chakula kimoja, kinywaji kimoja, umahiri wa aina moja na kadhalika. Hata hivyo husababisha kuletwa kwa hoja zisizofaa kabisa. Wakati fulani Waziri Jenista Mhagama alieleza kuwa mambo ya nguvu za kiume ni jukumu la Wizara ya Afya, na wao wana ufafanuzi wa kitabibu uliotolewa. Lakini baadhi ya wabunge sasa huenda kutokana na umri wa ujana zaidi, damu huchemka sana na kujaribu kupita katika majiko kadhaa na kuona kuwa damu zao hazijapata moto sana, ndipo huhitimisha kuwa majiko hayo hayana moto wa kutosha. Lakini je, katika jiko hilo kuna kuni za kutosha? Na kama ni jiko la mkaa, mkaa upo wa kutosha? Na kama ni jiko la umeme pia tujiulize, umenunua luku ya kutosha? Na kama ni jiko la gesi, mtungi una gesi wa kutosha pia? Iweje useme kuwa jiko halina moto wa kutosha? Ni mjadala usio na afya, kama alivyosema Mheshimiwa Rais kuwa kuna mijadala ambayo haina afya wala tija kwa jamii. Inaweza kuwa na tija, lakini uwasilishwaji wake na mahala pa kuwasilisha ndipo hatupajui. Ni muhimu kuuliza jamani. Suala la nguvu za kiume ni suala ambalo hujadiliwa kote duniani, na yapo machapisho mbalimbali yanayoeleza sababu na tiba au namna ya kuepuka ili kutopoteza nguvu hizo. Ni suala la afya zaidi. Kuna siku niliongelea vizuri sana namna afya inavyotakiwa kuwa. Kuna afya ya akili, afya ya mwili na afya ya jamii pia. Afya ya jamii haiangaziwi sana na huenda ikawa inachangia katika hilo, lakini kuhitimisha moja kwa moja kuwa vijana hawana nguvu hizo tena bungeni kabisa ni matumizi mabaya ya bunge. Basi rais ameamua kuchana ngoma hiyo ili isichezwe tena. Hakuna aliyetarajia kuwa Mheshimiwa Rais atazungumzia uzima wa bunge katika afya yake kama ni sehemu ya kujadili mambo ya kitaifa na pengine ya kimataifa pia. Uthibitisho umeshatolewa na rais kwamba bunge halina afya. Ni kupitia baadhi ya mijadala ambayo ni ya mambo binafsi zaidi, bila kujua tunataka nini. Ilitokea wakati fulani mbunge mmoja alisema kuwa ifungwe kamera mahali ili kuwabaini wabunge wote wa kiume ambao hawakutahiriwa. Hii ni nidhamu dhaifu na ni mjadala usio na afya, kwani ikiwa aliona hivyo inafaa, angepeleka maoni hayo kwa Wizara ya Afya kwanza. Kwa nini bunge liwe kama kikundi cha kupiga soga cha WhatsApp ambacho kila mmoja analeta tu mchapo wake? Jamani, sasa ngoma imechanika. Na ili irejee tena uwanjani, inastahili kuwambwa upya na kupitishwa kwenye moto ili itoe mlio wenye afya na kuwafaa wasikilizaji na wachezaji pia. Basi kwa maneno hayo, Bunge la Jamhuri sasa ndiyo ngoma na imeshachanika. Kupitishwa kwa ngoma kwenye moto ni ishara ya kuimarisha ili iwe imara, na ndivyo inavyofaa sasa kwa bunge kujisahihisha, hasa wabunge wanaodhani kuwa bunge ni kikundi cha WhatsApp. Jamani, tujisahihishe. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.